Kupoa sana.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Bwana, mapema sana Benjamin Mkapa.
Kama kawaida. Kwa Mkapa atoki mtu.
Tuambie wana Simba wategemee nini?
Wana Simba wategemee pointi 3 muhimu. Hapa tukimaliza kucheza na Vipers tunamsubiri Oloya anakuja hapa, tunamalizana naye. Tunaingia hatua ya makundi. Hiyo tunakwambia kwamba Simba hawezi kufeli katika michezo hii hapa nyumbani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, mashabiki na wachezaji najua wako fresh. Naamini pointi 3 leo muhimu zipo.
Mara mwisho Simba Benjamin Mkapa alipoteza dhidi ya Raja goli 3. Haiwatishi na slogan ile ile kwa Mkapa atoki mtu, lakini Raja alitoka.
Hatuogopi kwa sababu ni mchezo, unajua mchezo wa matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Kwa hiyo tulikubaliana na hali iliyotokea, tukajipanga upya. Kwa hiyo tunaamini leo pointi 3 zipo.
Kosi kwa namna moja ama nyingine, ukitazama Vipers ni kama mliwamudu kule nyumbani, lakini nakutana leo nyumbani, nao anakosa moja ya nyota wao Kalisa anakosekana katika mchezo. Ukiangalia mchezo ambao wana Simba mnatamani kupata alama 3 ili kujihakikishia zaidi nafasi ya kwenda robo finali msimu huu. Nini unawaambia wana Simba?
Mimi nawaambia wana Simba kwamba uwe na matumaini, lazima tuende robo finali kwa kishindo kikubwa. Lazima tuondoke. Mimi naamini kwamba mashabiki wote wamekuja kwa wingi. Tunaamini pointi 3 muhimu na tutafanya vizuri.
Kesho mtani naye atakuwa uwanjani, ukiangalia nafasi yake kesho dhidi ya Bamako.
Mtani mimi ninavyojua yeye ategemee kupigwa hapa nyumbani. Ategemee kupoteza. Mimi naamini atapoteza kwa sababu hawako vizuri.
Wako vizuri wakati wamempiga Mazembe nyumbani hapo.
Mazembe, hivi unafikiri Mazembe akina Mkoko ndo Mkoko wamemwacha akaenda Mazembe. Sasa wewe unategemea nini kwamba? Yaani ni kama pale kuna mchezo umefanyika. Wewe Mkoko katoka Yanga ameenda Mazembe. Unategemea kwamba Mazembe wanaweza kushinda kweli? Vibaya, mchezaji aishachoka yule.
Asikama hajaingia kwenye mfumo wa kocha.
Ai, hapana. Hayuko vizuri na ndio maana wamepata matokeo. Mazembe ya sasa hivi sio ile ya zamani. Ya sasa hivi imechoka.
Yanga inaonekana ni moja ya timu tishio sana kwenye upande wa shirikisho kwa sababu ni timu ya 4 kwa kupiga pasi nyingi katika upande wa Confederation Cup, katika upande wa kombe la shirikisho. Haiwatishi, uone kabisa kwamba wana tandaza soka safi.
Hapana, soka lao la kawaida sana. Soka lao la kawaida na watishi. Mimi naamini wanaweza kupoteza. Lazima.
Wana Simba mmezoea kufika robo final, lakini msimu huu kama vile mnasuasua, nafasi ya robo na nusu unaiona.
Hapana, unajua katika hii hatua ya makundi tumekuwa tu katika wakati mgumu sana, lakini naamini pointi 3 muhimu zinapatikana hapa nyumbani na tuna move on. Kwa hiyo mimi naamini tutafika robo finali na tutaendelea. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Yeah.
Kwenye ligi hapa ukitazama wananchi wako juu alama 8.
Hiyo haitutishi. Hiyo haitutishi sisi kwa sababu Simba ni kubwa yani. Simba ni jitu kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini hapa nyumbani japo tumepoteza mechi kadhaa, hatutishiki sana. Ushindi naamini upo. Naamini kwa mechi zilizosalia tunaweza tukapata mafanikio mazuri. Kwa mechi zilizosalia tunaweza tukapata mafanikio mazuri.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Nani unatamani leo atupie magoli?
Leo naamini hapo kuna Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Sakho, kuna Chama. Naamini magoli hapo ya kutosha leo.
Nani ungetamani wewe aingie kambani?
Baleke ataingia kambani. Baleke, Sakho, Chama wote nawaamini.
Bana yule Mzize ulimuona yule Mzize wa Yanga wenyewe wanakuambia ni Drogba mtupu.
Hapana, wa kawaida sana. Ni wa kawaida sana.
Kawaida sana.
Wa kawaida mno. Wewe wanamsema ni kwa sababu ni mapenzi yao, lakini kwa mimi namuona ni wa kawaida sana. Atishi wani.
Bana poa poa, tukutane baadaye. Bana kwaje?
Salama sana mbele.
Fresh.
Safi.
Bana mapema sana naona Benjamin Mkapa.
Leo mapema sana. Kwa Mkapa hatoki mtu. Goli tatu zipo na pointi tatu muhimu.
Una baya.
Yaani mimi mwenyewe naongea kutoka huko Chugani, yani nimetoka huko Chugani, yani ndani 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 huko Chugani ndani ndani yani.
Kutoka Chuga.
Hatoki mtu. Kwa Mkapa hapa.
Nani unatamani leo hapo atupie?
Atupie. Jean Baleke kuna Sakho leo. Mashuti yake kama kawaida kuanzia mbali. Anapiga mtu hapa na Mbagala goli.
Mbagala.
Hapa na Mbagala.
Bana, kama ambavyo unaweza kuona tayari mageti yameshafunguliwa na mashabiki wameanza sasa kuingia, na wengine wakiendelea kutoa msimamo wao ama taswira zao kuelekea katika mchezo huu ambao utachezwa majira ya saa 1 usiku. Kila mmoja ana kile ambacho yeye anakiamini na wengi wanakuambia kwamba mchezo huu ni moja ya mchezo ambao hauta kuwa na matokeo ya alama moja. Maana yake nikimaanisha kwamba
Angalia wengine ambao
wana Simba wategemee kupata tu matokeo ya alama 3. Kuona mashabiki wakiwa tayari Wamejitokeza na wanaendelea kuingia sasa ndani. Kumbuka Simba anaingia katika mchezo wake na rekodi ya kupata alama tatu zote dhidi ya Vipers katika mchezo wake wa mwisho uliocheza kule Uganda. Huku Uganda anaingia katika rekodi ya kumbukumbu ya kupoteza. Na kumbuka wameanza kwa mbwembwe sana baada tu ya kuwasili hapa wakaanza mbwembwe, wanakuambia kwamba wanakuja Dar kucheza na jina la utani bwana, wanakuambia Zuena FC kutokana na kile ambacho kilitrend sana kutokana na wimbo wa Diamond. Lakini mwisho wa siku dakika 90 za leo hii ndio zitakwenda kutoa taswira ya mchezo. Nani ataweza kuwa nyota kwa kupata alama tatu muhimu katika mchezo huo, kama ambavyo unaendelea kujionea hapo mashabiki hao wakiendelea kuingia, mashabiki mapema kabisa, jua kali hii majira ya saa 9 hivi kasoro, lakini tayari wenye kuja kuisapoti timu yao. Lakini kumbuka Simba katika kundi lake anashika nafasi ya tatu, Horoya nafasi ya pili, huku Raja Casablanca akiwa anaongoza kundi hilo. Simba kumwombea vibaya Horoya, lakini pia Horoya naye akiendelea kumwombea vibaya Simba. Nakumbuka baada ya mchezo huu wa Simba dhidi ya Vipers, Simba atakuwa nyumbani tena dhidi ya Horoya. Langu jina ni Mr. PR Presenter Muhsin Kimonche kutoka Benjamin Mkapa. Niko na mwenzangu rafiki yangu wa karibu kabisa, kameramani wa viwango vya juu, photographer, huyu anamuita Mwarami ama Mu, unaweza kumuita hivyo aka Sele underscore. Unaweza ukamcheki pia katika mitandao ya kijamii kwa picha kali za kijanja. Tukutane wakati mwingine, asante na kwaheri.